Wa InoTV, InoTV leo tumetia timu katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo tumekutana na mwimbaji ambaye anakwenda kwa jina la Emanuel BJ ambaye nyimbo yake imetishia sana pale mjini YouTube ambayo amefanya na Minza Samuel, ambayo kwa siku moja, ndani ya siku moja imekimbiza viewers 573. Si mchezo mchezo, mpenzi mtazamaji. Tuko naye leo tunafanya interview ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Moshi. Pia yeye anaitwa nani na anatokea wapi? Ingawa tumefika leo katika maeneo yake hapa ambapo anafanyia kazi hapa Kilimanjaro. Labda kwa kwanza kabisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Unaitwa nani?
Naitwa Emanuel BJ. Natokea hapa Kilimanjaro, maeneo ya Msaranga, hapa Kibogoloni hapo. Yeah.
Nyimbo yako imetishia sana pale mjini YouTube ambayo inaitwa na Enjoy. Bila shaka inaitwa na Enjoy.
Yes.
Ndani ya siku moja imetishia, imekuwa na view 573, si mchezo mpenzi mtazamaji. Labda wewe unajisikiaje kama msanii?
Mimi nipende tu kumshukuru Mungu na kusema kweli lazima nijisikie vizuri, nijisikie furaha kwa sababu ninapoona nyimbo yangu inapoenda mbali lazima nishukuru Mungu na nifurahi sana. Maana wapo wengi ambao wanatamani sana wafikie hapo lakini bado hawajafikia. Lakini mimi nipende kuwashukuru na nipende kumshukuru na Mungu pia kwa kuona nyimbo inafanya vizuri. Ndio.
Na umeshaitambulisha labda redioni ama umeitambulisha sehemu yoyote?
Yes, tangia nyimbo imetoka sijaipeleka mahali popote kuitambulisha, lakini kwa sababu kuna media mbalimbali zinanifuatilia, redio mbalimbali zinanifuatilia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kuwa nyimbo ilitoka na ilipigwa redio mbalimbali. Arusha kule, Dar es Salaam, Kilimanjaro, na redio mbalimbali zinanifuatilia. Kwa hiyo nyimbo hiyo ilikuwa kichezo sana.
Na labda ulipataje connection? Maana tumeona ile nyimbo umefanya na Minza Samuel, na Minza Samuel amefanya interview kwa Wasafi TV kama sikosei, muda si mrefu. Umepata connection gani labda ya kufanya naye?
Yeye, yani nakumbuka kupata connection na Minza Samuel. Minza Samuel ni mwimbaji ambaye nilikuwa namfuatilia mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu pia nilikuwa napenda nyimbo zake, anapoimba anaimba vizuri na nyimbo zake zina ujumbe mzuri sana. Na ile imba yake nilikuwa naipenda sana.
Ndio.
So nilikuwa namfuatilia bila kukata tamaa. Na pia nilitamani sana, nilimwambia Mungu naomba siku moja nifanikiwe nikakutana naye kwenye tamasha la Injili. Na nilipokutana naye pale nikafanikiwa kukutana naye. Na nilipokutana naye nikamwomba namba zake na akanipa namba zake. Kisha tukaachana, lakini nilikuwa bado naendelea kumfuatilia na nilikuwa tena kuanzia siku hiyo tulikuwa tuna mawasiliano mimi na yeye na tukawa marafiki sana.
Ni kweli.
Maana naye pia alipenda kipaji changu vile ninavyoimba. Kwa hiyo tukawa marafiki sana. Akawa ananishauri kwenye mambo yangu ya muziki.
Ni kweli.
Na
labda watu wakitaka kuwasiliana na wewe, wakitaka kupata labda kukualika kwenye tamasha ama kuwasiliana na wewe kama mwimbaji, wanaweza kukupata kupitia nambari gani za simu?
Ukitaka kuniita kwenye mwaliko wa aina yoyote, aidha kwenye barikio, harusi au tukio lolote, unaweza ukanialika kupitia namba za simu 0676 58 35 45, namba za WhatsApp hizo.
Wanaweza kupata kwa WhatsApp.
Hiyo ndio.
Hebu labda tupe kionjo ili watazamaji wajue kwamba ni yeye ndo alifanya ile ngoma pale YouTube. Hebu atupe kionjo kidogo.
Walisema sitofika mbali,
Hapa ni wapi?
naiona China Dubai.
Je, hapa ni wapi?
Walisema sitofika mbali, naiona China Dubai.
Hapa ni wapi? Je, hapa ni wapi? Na mtazamaji, huyo ndio Emanuel BJ ambaye tumefanya naye interview hivi si punde, na ukitaka kufuatilia nyimbo zake ingia pale YouTube, katika YouTube channel yake inayokwenda kwa jina la Emanuel BJ. Andika pale Emanuel BJ, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Naam, hivi ndivyo ambavyo tumemaliza interview na Emanuel BJ. Mimi ni Innocent Yayo, aliye nyuma ya kamera ni Samuel Majaliwa. Asante.